Mtazamaji wa TimesMajira, nikukaribisha kwenye Challenge Mtaani. Challenge Mtaani, tunakwenda kuwa challenge baadhi ya Watanzania ambao wanapatikana kwenye mitaa mbalimbali, lakini pia kwenye sehemu tofauti tofauti ndani ya jiji hili la Dar es Salaam, kuhakikisha ama kuona na kuwasikia wao wanaelewa nini kwenye maneno haya ya Kiswahili. Leo tunakuja na neno linalosema unaelewa nini ama utofauti upi unauelewa kati ya neno kilembwe na kitukuu.
Kitukuu na kilembwe ni kitu kimoja hicho. Kitu kimoja kwa sababu gani? Kitukuu na kilembwe ni kitu kimoja. Kitukuu ni kama mtoto wangapi? Watatu, wanne, kama watatu. Mtu kama watatu hivi. Kuna mjukuu, kuna kitukuu na kilembwe pia ni kitu kimoja hicho.
Kitukuu ni mtoto ambaye amezaliwa na mtoto wa mjukuu, mtoto wa mjukuu. Na kilembe ni upande wa kina mama ambao mjukuu amezaliwa na upande wa mwanamke. Hebu hapana, ndio hivyo.
Baada ya mjukuu anakuja kitukuu, akitoka mjukuu anakuja kitukuu. Kilembwe ni yani baada ya kitukuu anakuja kilembwe sasa.
Hilo jibu hilo siwezi kujibu sababu kitukuu unakifahamu, kilembwe sikijui.
Ah, hiyo sijui. Hiyo sijui dada.
Kabisa kabisa.
Eh, kabisa sijawahi kusikia. Mjukuu. Mjukuu namjua. Najua.
Kitukuu ni baada, yani mjukuu akimpata mtoto ndo kitukuu.
Kilembwe kwanza ni bibi mzee. Kilembwe na kitukuu ni mtoto wa baba anazaa mtoto, alafu yule mtoto anamuita babu, alafu yule babu yule mtoto tena anazaa mtoto, yule babu yule anakuwa yule mtoto ndo anakuwa kitukuu.
Kilembwe.
Kilembwe ni mtu mzima sana sasa.
Mjukuu wangu mwanangu. Kwa hiyo mimi hanitanii.
Na mtoto wa mjukuu wako?
Eh? Mtoto wa mjukuu wangu mimi sio jamaa yangu.
Mtoto wa mjukuu wako anakuita nani?
Mtoto wa mjukuu wangu Anaita Banku.
anakuita nani?
No comment.
Mtazamaji wa TimesMajira, umetoka kuwatazama Watanzania mbalimbali na uelewa wao kuhusiana na utofauti kati ya kitukuu na kilembwe, wao wanaelewa nini. Lakini pia kuna wengine wanasema hawajawahi kusikia kabisa kabisa msemo huu, wala hawajawahi hata kukutana nao kwenye maisha yao. TimesMajira TV, Angela Mazula, na nyuma ya kamera ni Prosper Rwetayuga.